Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine nzuri kabisa, mimi na wewe tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, na shukran za dhati zikufikie popote pale ambapo upo duniani, ukiwa Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Basi mimi ni kushukuru sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media na kutambua kwamba hapa ndo sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa sahihi za kiburudani na kimichezo. Na leo nina taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Leo bwana, imeandikwa historia kwa Yanga kuweza kucheza mechi ya mwisho katika kombe la shirikisho barani Afrika na TP Mazembe Englebert katika ardhi ya Kongo, na wamefanikiwa kuweka rekodi mpya kwenye ardhi ya Wakongo wenyewe. Dakika 90 zimetamatika katika nchi ya Kongo na Yanga wamefanikiwa kumtandika au kumchabanga au kumgaragaza TP Mazembe kwenye ardhi ya nyumbani, ambapo Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Yanga manaka amepiga TP Mazembe kwa Mkapa na amempiga TP Mazembe pale pale nyumbani. Yanga wamecheza mechi hii hapa wakiwa na mashabiki wengi wa Kongo na wale ambao wamesafiri na timu kutoka Tanzania, lakini pia viongozi walikuwa wamehudhuria, mpaka alikuwepo boss mwenyewe GSM ambaye ndo mwekezaji upande ule ambaye anakuwa na support Yanga kwa hivi sasa. Hiyo yote ni katika kuonesha uzito kwamba mechi ya Yanga na TP Mazembe ilikuwa ni muhimu kwao kushinda, na mpaka hivi sasa Yanga wana uhakika kwenye kundi lao wamekwisha kujikusanyia pointi 13, pointi ambazo zimewaweka sehemu nzuri kabisa. Pamoja na hayo ni kwamba Yanga walishafuzu tayari kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo leo mechi ilikuwa ni ya heshima na walikuwa wanataka kulinda heshima kama Young Africans, kwa sababu mwaka huu wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanafika mbali, rekodi inawekwa, wanahakikisha kwamba Afrika inaitambua kutokana na kiwango ambacho wamekuwa wakikionyesha tokea msimu wa ligi ulivyoanza upande wa NBC Tanzania bara, lakini pia upande wa michuano ya kimataifa kama hivi. Baadhi ya watu hawakutegemea kama Yanga anaweza kuvuka hata hatua ya makundi, lakini wao wamethibitisha wazi kwamba bana, wao wanatambua shughuli gani ambayo wanaifanya na malengo yao ni yapi kwa mwaka huu hapa. Ndio maana wameweza kufika huko. Yanga wakiwa nchini Kongo pia wameandika historia ya kufungua tawi moja na hivi sasa kwa hiyo Yanga wanao wanachama wa kimataifa, jambo ambalo wanaamini kwamba litawasaidia zaidi na zaidi katika kuhakikisha kwamba klabu inakuwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini pia bara zima vile dunia nzima kwa ujumla, kama ambavyo na dunia inafahamu klabu kubwa kama Manchester United, Chelsea, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, klabu nyingine zinavyofahamika, basi na wao wanataka kuweka rekodi hiyo hiyo. Ndio maana wameanza kuweka nguvu ya kusajili wanachama kutoka mataifa ya nje. Katika uzinduzi wa tawi hilo amekuwepo pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye ndiyo alikuwa kiongozi mkuu katika uzinduzi wa tawi hilo. Kwa hiyo Yanga muda wote wanategemea kurejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ligi kuu, lakini pia kujiandaa na FA le Azam Federation Cup, unaona, lakini pia kuendelea na michuano mingine mingine. Lakini pia ni kwamba Yanga hivi sasa wanajipanga kuhakikisha kwamba mechi ya robo finali wanashinda vile vile, kwa sababu muda wote kuanzia hivi sasa CAF watachezesha draw na Yanga watafahamu wapinzani wao. Unaona wapi nafasi ya Yanga mwaka huu katika michuano ya kimataifa? Unaweza ukaniambia maoni yako hapo chini na mimi nitapitia na nitasoma, jambo ambalo litakuwa ni zuri kabisa kabisa, mtazamaji wa Umela Media, lakini pia wengine watajifunza kutoka kwako. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Hii itakuwezesha wewe kuwa namba moja kwa kila kitu kinachokuwa kinafanyika kupitia hapa Umela Media. Alama ya kengele vile vile ili kuruhusu taarifa zote ziweze kukufikia. Asante sana, tunathamini uwepo wako.